Leo hii, leo hii namiliki na tawala vilivyokuwa vya kwangu, kwa sababu mimi sio mtumwa, mimi sio mnyonge, mimi sio fukara, mimi sio maskini, mimi sio ombaomba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema yeye. Hizo kelele hazitoshi, piga kelele mpaka kule mwisho. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Sema ye. Sema ye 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 ye. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Haleluya. Sema Yesu yuko hapa. Yuko hapa kwenye madhabahu ya sauti ya uponyaji mlimani kwa Nabii Joshua. Yuko hapa, anatutokea usiku huu. Leo hii tunapokea baraka zetu. Sema ndio. Mungu amesikia maombi yako. Sasa ukae mkao wa kupokea. Nimekwambia hakuna chochote kinachoweza kikafanyika kwenye maisha yako nje ya neno. Kuamini bila kusikia neno hakutakufanya wewe ukapokea muujiza. Wengi sasa, naamini nitapona, naamini nitabarikiwa, naamini nitafunguliwa, naamini nitajenga nyumba, lakini hawataki kusikia neno kutoka kwenye kinywa cha nabii. Neno litakalotoka kwenye kinywa cha nabii likitamkwa juu yako ndio linaenda kutimia. Neno likisema unaenda kujenga nyumba, hakuna anaweza kazuia wewe usijenge nyumba. Neno likisema leo unapona, hakuna mchawi atakayezuia wewe usipone. Haleluya! Sema leo ni leo, lazima kieleweke. Kwa wakati huu yuko nabii wa Bwana hapa, naamini kipo kitu ndani yake, liko neno Mungu amempa ndani yake ambayo atalisema kwetu leo usiku huu, litaumba jambo jipya kwenye maisha ya kila mmoja. Kama unaamini piga kelele. Kama unaamini piga kelele tena. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka nimuinue nabii wa Bwana. Wakati anakuja utapiga kelele za shangwe na vigelegele mahali ulipo. Haleluya. Usimame wakati mtumishi wa Mungu anakuja kwenye madhabahu. Naomba usimame. Simama mahali ulipo kwa kumheshimu Mungu. Sababu Mungu hatakuja mbele yako akiwa amevaa kanzu akasema mimi ndio Mungu, akajitambulisha kwako. Mungu anaingia ndani ya mtu. Na yuko ndani ya Nabii Elia, baadaye atakuwa ndani ya baba yetu Nabii Joshua. Lazima jambo lifanyike. Tunamtaka Mungu anayesema. Tunamtaka Mungu anayesema. Oh, tunamtaka Mungu anayesema. Tunamtaka Mungu anayesema. Sema, sema. Sema, sema, sema. Sisi tunamtaka huyu Mungu wa Joshua. Mungu wetu anatenda. Mungu wetu anafanya. Mungu wetu anajibu. Huyu Mungu sio muongo. Akisema amesema. Ndio yake ni ndio kweli. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Wangapi mnayo amani? Punga mkono wako namna hii. Sawa sawa. Naomba kabla hatujaketi tujue kwamba tuko mbele za Mungu, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Nabii Shukrani.
kwa kutuongoza kwenye maombi, lakini pia nyimbo zake zinatubariki sana na zinafurahisha. Haleluya. Na siku ya leo Mungu ameona vema kwamba tutumie huu muda tena kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa sababu hiyo nataka Mungu awasaidie mjue kwamba wewe umekuja kwa wafanyakazi wa Mungu. Kwa lazima ifanyike kazi kubwa kwenye maisha yako. Haleluya. Sasa keti kwenye kiti ili kusudi tuweze kupata maelekezo ni jinsi gani tutafanya kazi. Haleluya. Okay. Inamisha kichwa chako, fumba macho, mwambie Bwana ni nini unataka kutendee, najua atakutendea. Baba, katika jina la Yesu nakuomba na kusihi unitumie kama shoka, kama jembe, kama kifaa chochote kinachostahili kutumiwa ili kufanya kazi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Asanteni sana. Kitu ambacho ninataka nikueleze ni kitu kimoja tu, kwamba mimi ninachoamini katika maisha yangu, siamini kama kuna jambo gumu ambalo ni gumu lisilowezekana, kwa sababu walioandika kwenye maandiko ya Biblia kwamba mkiamini halita kuwapo neno lisilowezekana kwenu. Yaani Biblia haisemi hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Hilo lipo. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Lakini kuna andiko lingine lile ndo nalipenda mimi, kwa sababu hili linamhusu Mungu. Na niwape siri, wakati mwingine ukiona wewe ni mgonjwa na uko duniani, usimwamini Mungu, waamini watumishi wake. Kwa sababu Mungu hawezi kushuka kwa vyovyote vile, hata kama atakuhurumia vipi, hawezi kushuka akuponye wewe. Mungu akishatuma watumishi wake, wale wale watumishi wake kabla hajawatuma aliwapa kwanza uwezo. Na mimi katika vitu ambavyo naviamini, mimi naamini vitu ambavyo wenzangu yamkini hawaamini. Kwa sababu mimi nilipokutana na mzee baba yetu Nabii Joshua, amen, kilichofanya ni muamini mimi ni macho yangu yaliyoweza kuyaona akiyafanya. Nilisema huyu mzee nisipomwamini basi mimi nitaila. Umenielewa? Unajua mimi nimezaliwa na akili. Kwa hiyo kitu kinachofanyika ninakiona hivi, sema amen. Ninakiona hivi, huwa akili zangu ni timamu. Siwezi nikaacha upako. Anasema leo wachawi hawalali watapigwa, na kweli nashuhudia hawalali wanapigwa.
Amen. Mimi nilipoona ile nguvu nilisema sasa mimi ni mwana, nataka nizaliwe. Na kwa nini nilipenda kuzaliwa? Kwa sababu nilisoma wingu, nikaona baba anaweza akafanya mambo makubwa, lakini mimi mwana, maandiko yananiruhusu kufanya makubwa kuliko baba. Sio mimi tu, hata wewe. Yaani ulitakiwa kama baba alikuponya kichaa, wewe usiendee kichaa, uwaendee waliokufa. Wangapi mna imani hiyo? Sasa leo kama kuna ngoma itajichanganya humu, haki ya Mungu nakwambia itafufuka na itashangilia. Hivi ngoja niwaulize swali. Leo tufanye miujiza ya kutisha au tufanyeje? Si tupige ya kutisha? Eh? Na ya kutisha, tutaje ya kutisha ya kwanza moja. Eh? Tupige wachawi. Huyu ana kesi na wachawi. Subiri kwanza tuelewane. Nataka tuelewane. Miujiza ya leo, wa kwanza kabisa ambao unataka utendeke ni upi? Uponyaji ndio muujiza mkubwa. Subiri, ukiona nimesimama saa moja hapa, kuna mchawi atadondoka humo mjini. Muujiza wa pili, eh? Wachawi wanawaroga ni wanawatesa, eh? Haya. Wangapi walikuwepo mchana muda ule ibada inaendelea? Okay. Uliona ile advertise? Haya. Shusha mkono. Haleluya. Sasa nahitaji Mungu atusaidie. Na hii miujiza ikitokea hata wewe utakuwa na mashaka, si ndio? Eh? Hautakuwa na mashaka. Sasa hili kongamano linaitwa kongamano la kufanyaje? Sasa tunataka Mungu atokee leo. Subiri akili zivurugike uone. Yaani hapa nataka tufanye vitu ambavyo hujawahi ona. Sema amen. Kwa sababu roho ya Baba ndiyo inayofanya kazi ndani yetu. Sema haleluya. Si ndio jamani? Haya. Naomba Mungu awasaidie sasa. Twende kile kitabu cha Yohana ile sura ya 16 ule mstari wa 13. Anasema hivi. Umeandika? Yohana 16 mstari wa 13 anasema hivi: lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, mambo yajayo atawapasha habari yake. Anasema hatanena kwa shauri lake, huyo Roho akisha kuajilia atawapasha mambo yajayo. Haleluya.
Kwa hiyo kuna mambo yajayo. Haya mambo yajayo maana yake ni mambo ambayo hatujayafikia bado, au hatujayasikia, au hatujayasema. Na mimi ninachoamini, neno la Mungu likisemwa lazima muujiza utokee. Amen. Lazima nini? Muujiza utokee. Sasa katika miujiza ambayo mimi nataka Mungu akusaidie uamini, nataka uamini kitu kimoja. Cha kwanza, maandiko yanasemaje kuhusu imani? Biblia inasema yote yanawezekana kwake aaminie. Maana yake nini? Chochote kilichokusumbua mpaka uje hapa, ufike hapa, naamini unaamini hicho kilichokusumbua kinaweza kuondoka. Amen. Mimi baba alinifundisha ukamanda, sema amen. Na ndio maana wakati mwingine nikiwa nahubiri, hata kama wangeleta maiti kutoka wapi, mochwari wakaileta hapa, mimi sitetereki. Sasa najua huyu atafufuka, atarudi nyumbani. Mimi huwa naambiaga na kufufua ukalime ulete zaka. Wale waliokuwa watembei hapa hawatembei saizi. Kwa hiyo wale wanatakiwa wajue, amen, wametembezwa kwa wako ili waende wakafanye kazi mwezi utakaotangazwa, waje hapa wanatembea, wamebadilisha, wamevaa na suti. Kuna mwingine yuko hapa, dawa inakuja. Umenielewa? Mnakumbuka tuliacha wangapi ambao hawatembei? Wangapi? Wangapi? Lazima watembee, si ndio jamani? Lazima wafanyeje? Na mimi ukiona nimekutokea, lazima utashangaa kwenye maisha yako. Anasema imani ni kuwa na hakika. Yaani unajua Biblia hata kama ni kitu ambacho unaweza ukachoma moto, haleluya, lakini ukikifuatilia hakuna mahali kinapokuonyesha ukifa uogope. Hakuna mahali Biblia inapokuonyesha ukipata ugonjwa wa stroke uogope. Hakuna mahali Biblia inaposema ukiwa kipofu uogope. Tena Biblia inataka kama wewe ni kiwete utoe hofu ili utembee. Ngoja nikupe siri, ugonjwa mwingi huwa unakuja na hofu. Nakufa, nakufa. Mimi ukishaniona hapa mbele nimeletwa na mzee baba yetu na Joshua, sema ondoa hofu. Mwangalie jirani yako, mwambie kama una uchawi niroge uone. Hawezi. Haleluya. Si unaona wachawi hapa walikuwa wanatukanana. We toka hapa, ngoja wakunyonge. Si mliona eh? Sasa naomba Mungu kama wewe una tatizo lolote, kuanzia leo amini hilo sio tatizo. Tatizo ninalotaka nikutahadharishe ulifahamu, inaweza ikawa hofu. Kiwete aliyezaliwa hatembei. Petro na Yohana walimkuta kwenye mlango wa kanisa amekaa hapo, haleluya. Na juu ya ule mlango kulikuwa na maandishi, yani wale watu hawakuandika hata full gospel, waliandika mlango mzuri, lakini chini yupo kiwete. Unajua Kuona leo ni maajabu. Dada mzuri kajipodoa, yuko safi, lakini mambo yake ni mabaya. Umenielewa? Akiwa anatembea hujui matatizo yake. Nasema huyu akikubali na wao leo. Subiri aanze kukusimulia. Akwambie mtumishi, nikitema makamasi hivi anatoka madudu. Nasema wewe nenda huko. Haleluya. Uongo jamani? Huyo hana utofauti na yule kiwete aliyewekwa kwenye mlango umeandikwa mzuri, lakini huo mlango mzuri una kasoro chini, yupo kiwete. Haleluya. Umesikia vizuri? Nataka kuanzia leo tuamini kasoro zetu zimeondoka. Tena sasa hivi huwa hatunaga shida. Hebu chukua ile nani karatasi yako kwanza ukae nayo. Na asiye nayo aje kwanza hapa tufanye muujiza. Achukue karatasi hiyo ili nikupe sasa upako wa kwenda mbali. Shika ile karatasi yako, kumbe uliweka mbali. Kumbe yanaponywa maturubai. Jamani mwe. Ha? Mbona mnaaibishana? Leta hapa. Kama una kimbia huku chukua karatasi. Wewe si unayo? Asante mwanangu. Chukua. Mwende ili kusudi tunataka tufanye kazi kesho. Hatari. Mwanangu. Upo?
Nipo.
Mara nyingi unaota ndoto gani?
Mimi zamani tu nilikuwa naota naoga maji baharini.
Haujawahi kuota ndoto anakuchukua watu wanakupeleka mahali ambako hujui?
Amna, nilikuwa sijui.
Hujawahi kwenye ndoto kuona unatembea na watu na haufahamu mnakoenda, afu kajikuta tu umeamka umechoka mwili wote kama umetoka kufanya kazi?
Amna, sijawahi kuota.
Hujawahi kuota? Lakini nataka nikueleze kwamba kulingana na maagano yaliyokuwa ndani yako, kuna roho zilikuwa zinakutumikisha, na hizi roho zimekutumikisha kiasi ambacho zimekuvurugia mambo yako mengi, lakini kupitia hiyo karatasi hayo mambo yanakwenda kuwekwa sawa yote kabisa.
Asante.
Makofi kwa Bwana. Binti yangu, hiyo karatasi ukikaa pale uiweke kwenye tumbo lako, useme asante Yesu mara 7, utaona kuna kitu kinatokea. Asante sana. Ukishachukua karatasi unaenda uketi sasa, tuanze. Kama hujachukua karatasi, hebu inueni karatasi zenu nyinyi. Muulize jirani yako, unayo? Sasa kama hana, ujue na amekaa, ujue tayari umekaa na mtu ambaye haelewi. Jaribu kumwelewesha kwa kilugha aje achukue nini? Karatasi. Asante sana. Yaani ukiwa Mungu tu hivi hawezi kuacha kufungua. Mungu rahisi sana. Zinakuja nangu, msiogope. Si ndio? Zinakuja zenyewe. Zinakuja. Zinakuja kabisa. Dogo mzazi, baba yuko wapi?
Mama naumwa.
Yuko wapi?
Kule.
Amekutuma? Apelekee. Asante sana mwanangu. Tena baadaye uje unifuate nikamponye, sawa?
Hatuachi mtu hapo anaumwa, yani wanakuja pole pole, wanawahi. Nyanyua karatasi yako hapo tuone. Aha, safi sana. Nani anataka muujiza utokee nyumbani kwake kama ameacha mgonjwa yuko serious? Anasema yule nikimchukulia karatasi lazima apone sasa hivi, lakini hiyo karatasi kesho unaiwekea sadaka mwenyewe kama mwenyewe.
Namba mbili, kuna wagonjwa wawili.
Mbili. Haya. Haya mwanangu. Yaani watu inatakiwa waje kwa wingi kusudi hizi zote ishe, halafu tufanye kazi kubwa sana. Amen. Tufanye kazi kubwa sana. Hii karatasi inafungua mlango, sema amen. Inafungua nini? Yaani kama duka lako lilikuwa liendi, litaenda. Okay. Haleluya. Asanteni. Mungu abariki sana. Twende haraka kidogo. Asante mwanangu. Haleluya. Sasa naona tunaweza tukaeneza idadi. Haleluya. Haleluya. Inua tuone. Ngoja zipigwe picha kabisa ili kusudi leo tufanye kazi. Zinaonekana kweli kule nyuma. Mbona amekaa watu kule nyuma? Simameni na karatasi. Sasa inua hivyo hivyo, sema Yesu, kupitia karatasi hii naomba miujiza katika jina la Yesu. Na siku ya kesho ni siku ya kuweka sadaka kwenye karatasi yetu katika jina la Yesu. Nisaidie wakati ninayo karatasi, neema ya Mungu inifungukie. Chochote kilichokataa kikakubali. Nyota yangu isafishwe na mwili wangu uwe mweupe, na nyota yangu iwe nyeupe, iwe na mng'ao kama karatasi. Yesu Kristo, nisaidie. Kuanzia leo, nyota ya kwangu iwe nyeupe kama karatasi, moyo wangu uwe mweupe kama karatasi, dhambi zangu zifutwe na likatimie neno lililosema, Dhambi zenu zitageuzwa, hata kama zingekuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Ee Yesu, achilia nguvu kupitia imani hii nikaponywe na kufunguliwa na kufufuka katika jina la Yesu. Amen. Shusha karatasi yako iweke vizuri. Sasa najua kila mmoja anafahamu kazi tulionayo siku ya kesho. Kesho tuna siku ya kuweka sadaka shilingi 20,000 kwenye hiyo karatasi, na nimemuomba Baba hiyo karatasi kwa sababu ni kitu ambacho nataka kikatumiwe kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Amen. Utakapoileta, kazi ni moja tu, ni kuweka sadaka yako kwa utaratibu utakaowekwa, ila karatasi hiyo lazima uende nayo nyumbani. Ila tukubaliane, narudia tena, kwa sababu nguvu itakayotokea kupitia hizo karatasi mlizo nazo hata nyumbani kwenu ni nyingi sana. Amen. Haleluya. Wangapi utajiri utakapokuja wataleta ushuhuda? Safi sana. Ngoja kwanza niulize maswali. Hivi wangapi mnajua heshima ya utajiri? Wangapi mnajua utajiri ni heshima?
Amina.
Ni wachache. Wangapi mnaelewa umaskini kwa nao ni aibu? Kumbe wengi mnaelewa, ila kwa okay. Sasa sikiliza, utajiri umeshaamuliwa kuja kwenu. Umenielewa? Umeamuliwa kuja. Umeshaamuliwa kuja. Umeshaamuliwa kuja. Na unakujaje? Amen. Nikupe namba tu ya utajiri jinsi utakavyokuja. Cha kwanza, dumu kushikilia imani. Na ndio maana Mungu akitaka alete kitu lazima akupe kitu kwanza, halafu kile kitu kikishika ndio kitatokea kitu kwa Mungu. Wewe waulize wakulima wanaopanda bustani, wanapanda mapera, wanapanda malimao, si ndio? Hakuna mkulima anayeweza kupanda mapera akiamini ataota mapera. Lazima akipanda mapera anaamini utaota mti wa mapera, si ndio? Ule mti wa mapera anapewa na Mungu huo mti ili kusudi uwe nyumbani kwake, awe anachuma mapera kila mwaka msimu ukifika. Kwa hiyo hizo karatasi tulizowapatia Mungu ndo ishara yake ya kwamba hawezi kukupa pesa mpaka uwe na hiyo karatasi, na hiyo ndo ishara ya kwamba Bwana amekupa anachotaka upewe. Haleluya! Ngoja nikuoneshe. Mungu alipotaka Ampe Daudi. Mungu hakusema ufalme toka kwa Sauli nenda kwa Daudi. Alisema hilo? Ha? Ili Mungu mwenyewe aamini kwamba ufalme umetoka kwa Sauli umeenda kwa Daudi. Mungu alimwambia Daudi, alimwambia Samuel, chukua pembe nenda nayo kwa Yese kule na uijaze mafuta. Wakati huo Mungu ana ufalme anaotaka Daudi akitiwa mafuta uje kwa Daudi. Kwa hiyo Daudi ukimkuta anakwambia mimi ni mfalme, kuna mafuta juu yake. Yale mafuta ndio yanayoonekana, ufalme hauonekani. Kwa hata wewe amini kupitia karatasi hizo zinawakilisha kila kitu chema kwenye maisha yako. Haleluya. Maandiko yanasema Daudi akaenda akamtafuta Sauli, Daudi. Samuel alipomwona Daudi akamtia mafuta. Nabii alipomtia mafuta Daudi akaamini, akaondoka akiwa na imani ya kwamba huyu niliyemtia mafuta ndo amebaki na ufalme. Ufalme unaweza ukauangalia hivi? Ha? Ndio maana Yesu alisema hivi, ufalme wa Mungu hautakuja vile mnavyofikiri. Hakuna mtu atakayeweza kusema ni ule kule, ule kule unapatikana kule. No, anasema hautakuja kwa njia hiyo, kwa maana wenyewe unakaa ndani yenu. Sasa angalia, Yesu anasema ufalme wa Mungu unakaa ndani yetu, lakini hatujawahi kuona. Mambo ya Mungu ni sawa na pumzi. Hata kama tungekupasua mwili mzima hatuwezi kuona hewa iko wapi. Lakini unaweza ukafanya maajabu mpaka ukawasha moto kupitia pumzi zako. Unapuliza moto mpaka unakuwa moto mkubwa, si ndio? Haleluya. Lakini hiyo pumzi Mungu aliyokupa haionekani, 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 ila unayo. Hivi vitu ambavyo havionekani. Neno ulishawahi kuliona? Neno linasikika lakini hatujawahi kufanyaje? Okay. Akili ulishawahi kuiona? Ila unayo. Ufahamu ulishawahi kuona? Ila unao. Ila kuna dalili ya kwamba una ufahamu. My God. Unamuona Musa kabla hajafa alichukua mikono yake akamwekea Joshua. Maandiko yanasema Joshua alionekana ni mtu mwenye akili kwa sababu Musa alimwekea mikono. Musa aliamini akimwekea Joshua mikono atakuwa na akili. Baba ameamini akikupa hiyo karatasi utakuwa na utajiri usiokoma. Amini hivyo. Jambo la pili, watu wa Mungu, sehemu nyingine tunakofelia, kuna vitu ambavyo, sema amen, Mungu akishavisema kwenye maisha yako, wewe vipokee, usiviache kwa sababu zimepita siku mbili hujaviona, viko ndani yako. Kwa sababu hata mbegu ikipandwa haikai juu, inafukiwa kwenye udongo. Umenielewa? Ili cha kwanza, mbegu ikifukiwa na udongo, si ndio? Pale ndipo iko mahali pake, pale ndio itaota, si ndio? Ndio itafanyaje? Hakuna mahindi yanayoweza kunyunyizwa tu hivi, si ndio? Yanatupwa tu hivi, mtu anaondoka. Kwanza yako hatarini. Leo hii kuna ndege wanakula mahindi, kwale wanakula Mahindi, kanga wanakula mahindi, na kuna tuwanyama twingi tu, wadudu wengi tunakula nini? Mbegu. Kwa hiyo mbegu isipokaa kwenye udongo ikafukiwa, ili hata kama kuna mpitaji anapita hawezi kugundua kwamba hapa kuna kitu, ila asubiri siku 7 8 ataelewa kumbe hapa walipanda alizeti. Sikiliza. Amen. Kuna shamba unaweza ukapita wamepanda leo, kwa sababu wanakuwa wanapanda wanafukia, huwezi jua lina kitu. Wewe subiri siku ngapi? 7. Amen. Utaona tu vitu vinatokea vyenyewe. Sema amen. Tunaelewana vizuri? Kwa hata neno la Mungu linapokuja ndani yako halianzii nje, linaanzia wapi? Ndani. Magonjwa yenyewe tu hayaanzii nje, yanaanzia ndani. Neno ndo nataka lianzie nje. Neno lazima lianzie ndani, kwa sababu ndani yako ndo kuna shida. Na kwa nini neno mfano tukilisema hauwezi kuliona hata ukienda nyumbani? Kwa sababu tulikolisema neno, neno linajua, linafahamu kwamba huyu nyie mna shida na shida zenu ziko ndani. Hivi unajua kuna mtu anaweza akavaa koti kama mimi na ana kitambi kama mimi, lakini ukakuta akikuhadisia mambo yanayomsumbua ndani, mpaka utalia, utasikia moyo umepanuka. Umeelewa? Ili ukiangalia hajapanuka kifua, moyo una tundu, ukiangalia hauoni tundu kifuani. Umeelewa? Yaani ni magonjwa tu ambayo utayakuta yako ndani yake. Kwa hiyo neno la Bwana likija ili kusudi ulete ushuhuda, lazima liingie ndani yako, litengeneze maisha yako. Ngoja nikuoneshe. Biblia inasema hivi, yamtokayo mtu ndiyo yaliyomjaa, maana katika hazina njema hutoka mema. Tafsiri yake nini? Yesu alikuwa anasema hivi, yanayomjaa mtu au yatokayo hazinani ndiyo yaliyoko kwenye hazina. Alikuwa anamaanisha maneno yanayokaa moyoni ndiyo yanayotoka nje. Kwa lugha nyingine, niwape siri, aliyetamkiwa na bibi yake awe maskini, lile neno linakwenda moyoni mwake, si ndio? Kazi yake likisha kuwa moyoni mwake, hata kilima, lile neno linazuia baraka ndani yake asiwe tajiri. Kwanza hilo neno kama ulitamkiwa na bibi yako, ulitamkiwa na shangazi yako, ulitamkiwa na bibi yako, kwa sababu mlipishana, kuanzia sasa tunalifuta hilo neno. Kama lisema usifanikiwe, tunalifuta kwa kusema ufanikiwe katika jina la Yesu. Dalili iko wapi? Kwenye karatasi. Ukishaiona tu hivi unaelewa yale maneno ya bibi yote yamefutwa. Wangapi mlishawahi kuona binadamu, labda uliwahi kuwa na rafiki yako au ndugu yako au mtu tu aliyetamkiwa neno na mtu labda alikuwa ni mzazi wake, na mpaka sasa maisha yake ukiangalia yapo vile vile kama ilivyotamkiwa. Wangapi mlishawahi kuona watu? Umeona? Na niwape siri, wanadamu sio kwamba hawalaani, wanalaani. Na wanadamu sio kwamba hawabariki, wanabariki. Kwa sababu Mungu alipombariki Ibrahimu, ili ujue kwamba anayeweza kukubariki sio Mungu tu. Mungu alimwambia Ibrahimu, mimi nimekubariki Baadaye akakumbuka kuna watu wanaweza wakabariki. Akamwambia, sikiliza Abrahamu, atakaye kubariki abarikiwe. Hapo ameshatuonyesha ya kwamba kumbe wanadamu alifanya Mungu kwa Ibrahimu cha kubariki Ibrahimu, wanacho wanaweza kumbariki pia Ibrahimu. Ndo tafsiri hiyo, si ndio? Mbili, Mungu akamwambia Ibrahimu, kwa sababu nimekubariki, watakao kulaani walaaniwe. Umenielewa? Hakusema hawatakulaani, alisema watakulaani, lakini wakikulaani Mungu ameweka nini? Hukumu kwa mtu yoyote atakayefanyaje? Atakayemlaani. Na nataka niwape siri, mpaka sasa kinacholeta magonjwa na vifo ni laana. Umenielewa? Ngoja kidogo niwaelekeze jambo. Hivi mnafahamu hapa tulipo, wengine mlitamkiwa maneno kwamba ufe, hususan ndoa mlizonazo, mkikaa vyumbani kwenu mkaanza maneno maneno, eh? Wewe mwanaume unavyonivuruga hivi utakufa na ukimwi. Huyo mwanaume amebarikiwa kweli, eh? Leo tuna wanawake wengi, mwanaume akifanikiwa, mwanamke akimfuma anaanza message na wanawake, utasikia anatoa maneno ya kusema ni bora ufilisike urudi kama zamani, tuone utahonga nini. Hayapo. Umenielewa eh? Wengi wakianza mizozo kwenye ndoa huwa hawatumii makofi, wanatumia midomo. Na wanawake wengi na wanawake wembamba ndo wabaya sana. Hey. Umesikia? Yeye fimbo zake ni matamko. Ni nini? Ni matamko. Kwa sababu hana uwezo hata wa kutikiza utoke kwenye kiti. Anaenda kusimama jikoni. Ha? Na tunyimbo twake twa bone twa mbwene. Anaanza kukulani. Amen. Yaani wewe mwanaume usipoacha pombe utakufa na pombe zako tayari. Kwa hiyo unajikuta ukikaa na mke wako mwaka, haleluya, umekaa na mwanamke ambaye tayari amesha kulani kiasi ambacho hata mboga ukiwa unamletea ni kwa basi tu, labda unaiba. Unajua kuna watu mpaka sasa wamekaa na ume zao ni hawana kitu. Kwa sababu gani? Sio kwamba wamefungwa na wachawi, hawajafungwa na wachawi. Midomo ya hao wamama ndio imefunga uchumi wao. Amen. Tunaelewana? Na ni kwa nini wanaume wengi hawajaishi na wake zao wakitafuta baraka? Ndio maana ukamwangalia mwanaume ambaye akiambiwa na mke wake maisha, toka hapa, mwanaume anasikia toka hapa, wewe pepo ulikuja kula. Huyu mwanaume kamwangalie, hawezi kutoboa, kwa sababu huyu mwanamke anapoomba kitu ambacho ni cha msingi kwenye maisha yake au hapo nyumbani, anapotukana, lile neno haliwezi kumfanya mwanamke aseme nenda ukafanikiwe kazini. Amen. Umeelewa vizuri? Heshimu mke kwa sababu ana kinywa cha kuongea. Yakobo siku moja alivurugwa na mke wake na hakujua kama Mpaka Labani anakuja kumtesa, anafunua funua magodoro. Unajua, unaonaje baba mke wako aje ingie mpaka chumbani, anafunua funua magodoro, anatafuta vitu vyake? Ni heshima hiyo. Kwa hiyo Yakobo alivurugwa, ikafika mahali akasema utakayempita na miungu yako, akatoa akatamka akasema asiishi wala asifike
ninakoenda. Kumbe ile miungu alikuwa nayo nani? Mke wake aliyempenda, aliyemchungia ng'ombe za baba yake miaka 14. Unajua zile miaka Yakobo 14 alizochunga anatafuta mke, alikuwa anatafuta mke huyu. Lea alijiingiza tu kama bahati mbaya. Yaani katika wanawake ambao usije ukafanana nao kwenye nyota ni Lea. Lea ameolewa kimila, ila kisheria hakuolewa kineema. Yaani Lea ni kama vile mfano mtu aliyepewa mimba akiwa shuleni, mzee akasema tunakubambikizia oa. Kwa hiyo
Huku naoa huku, hata kama ingekuwa na mashavu kama sahani.
Unaoa hivyo hivyo kwa sababu gani? Unaoa kwa sababu ana mimba. Haleluya. Eh? Leo kuna wanaume wameoa mabinti. Haleluya. Sio kwamba alimuoa sababu amempenda. Eh? Alikutwa na mimba akaanza kula nini? Udongo na kutafuta malimao. Wazazi wakashtuka, wakaanza kumuuliza, wewe aliyekupa mimba nani? Juma. Juma, sema haraka, ni Juma.
Twende kwa Juma. Dada nakamatwa, anapelekwa kwa Juma, si ndio? Juma, Juma, hodi hodi. Sasa karibu karibu. Anafungua hivi, ni yule binti aliyempa mimba na baba yake yuko hapo na mjomba yuko hapo. Bwana, kwa usalama zaidi, bwana
Juma, chukua huyu mtu kanae ndani. Baada ya wiki moja tunafuata mahali. Unakataa, tuambie saa hizi. Na ukiangalia kweli wako serious, ndio? Napiga mahesabu hii itakuwa aibu. Unamwambia tu pamoja na nini? Na vile alivyo. Ingia tu bwana Hadija, ingia tu. Unaishi naye hivyo hivyo, sema me. Sasa huyo mwanamke kwenye ndoa asiseme alipendwa. Huyu aliolewa kwa sababu ya ujauzito. Uongo jamani? Kwa hiyo si kila wanawake wanapendwa. Ndio maana Lea hajawahi pendwa. Yakobo anachunga ng'ombe, kondoo za Labani miaka 14, si ndio? Miaka 14 alichunga kwa ajili ya Lea la Raheli. Kwa sababu Yakobo hajawahi patana na Labani. Lea mwaka wa kwanza alipatana, achunge miaka 7 apewe nani? Raheli. Akachunga miaka 7, ilipoisha akapewa Lea. Kuja
kuangalia asubuhi, na walimleta usiku, na wameelewa vya usiku wa Binoni. Haleluya. Alipelekewa usiku, ngoma zinapigwa saa 3 ya usiku, jamaa amejifunika hivi, na mkewe alimwambia jifunike kabisa, maana hayo macho yako yanaeleweka. Haleluya. Alikuwa
ni macho kumchuzi, yaani akiwa anaangalia hivi mchuzi unatoka tu wenyewe. Alikuwa na makengeza hapa, akitaka kukuangalia kama wewe anaangalia kamera hivi, ndio anakuona hivi. Sasa Yakobo, haleluya, Yakobo yeye aliamini, alijua Labani hawezi kumfanyia usanii. Kumbe tayari yule mzee si alikuwa na miungu, ana usanii wa hatari. Usiku ndo alipomleta Lea. Yakobo naye sijui alikuwa mjinga kiasi gani, sijui walikuwa hawana hata vibatari. Jamani, mbona sisi hata kwenye maharusi tuna mke? Lazima kwanza umtolee kale kamfuniko kale kashera. Huyu ni yeye. Ili usije ukaletewa mbuzi kwenye nini? Hey, sema amen. Haleluya.
Yakobo akachukua mtu mpaka asubuhi yuko naye. Sasa mimi najiuliza, mzima alikuwa amejifunika
Lea tu aeleweke. Ila kuna wanawake wanamkwara.
Anajifanya ni mgeni bado tu. Haleluya. Bado mko wawili tu, yuko hi. Unaona? Shituka huyo, haleluya. Umebambikiziwa. Umesikia? Anafika ndani ndo anawahi
Kwenye switch kuzima taa. Akishafanya hivyo mshitukie. Yamkini aliwahi kukutana na majipu, ana kasoro zake kwenye mwili. Washa taa muangalie. Sio tu hapa, mkishaingia kule angalia
kote. Sema mimi. Ili kesho usije ukakaa naye miezi miwili ukashituka na anakwambia uko hivi. Huo uzembe aliufanya Yakobo, sema mimi. Siku hizi sisi hatufanyi huo ushamba.
Haleluya. Ndio maana hata kwenye uponyaji tunakupiga pala, tunakwambia tembea. Sio tukwambie pala tembea bado. Mimi hata kama ukifufuka na kulamba viboko mpaka unatembea. Kufa wewe ndio utaelewa. Na hivi mzee yuko kule. Aya. Bado hapa nataka nikwambie hivi, nataka Mungu
anisaidie. Kama kweli kuna mtu anajifanya alishindikana, kwamba na ugonjwa uliofeli, yani ulio ameupeleka shule ya msingi umeshindikana, kafanya mitihani yote mpaka nini imeshindikana. Sio hapa. Tunataka tufanye moja mpaka kilichoshindikana kiwezekane.
Imani, neno la Bwana linasema yote yanawezekana kwake aaminiye. Ukiwa na shida usiamini shida, yaani usiwe shida. Mimi naambieni kweli, ukishakuwa na tatizo ukamsikia baba kwenye TV anakwambia njoo, ukachukua basi ukaja, shida imekwisha. Ukifika hapo usiwaze shida, wewe waza jinsi gani itaondoa hofu ili nijue shida yangu sina. Ukishaamini tu hivi,
shida hiyo. Kwanza yetu na karatasi naamini una shida. Tikisa jirani mwambie mimi sina shida. Amen. Sasa mtihani kesho. Mwambie jirani yako mtihani
tuone kama huwezi kuuza hicho kiatu upate 20 ili kusudi uvuke mtihani. Unajua moja niombe siri. Sisi tukifika kanisani tunajilegeza. Umenielewa? Tunafanyaje? Unafunga wiki kama la mama, unakosa 20 bado unataka kuenda nalo. Umeelewa? Uza hata 17,000 uongezee 3,000. Sema mimi. Ushinde mtihani. Ondoka na karatasi yako, kaiweke chumbani. Kama kulikuwa na vurugu zinatokea chumbani, huko chumbani hiyo karatasi itakuwa na nguvu ya kuondoa vurugu zote. Tena sasa ndo unaimiliki wewe. Halafu nawaambieni ninyi mnaofanya, ninyi mnaochelewa kuzaa, mnazaa mpaka umetukana na ume zenu. Sikiliza. Haleluya. Hiyo karatasi ukishaiweka kwenye tumbo, tabiri ya kwamba mwaka mwezi huu unabeba mimba na inabeba mimba mtoto fulani.
Usibebe mimba mtoto hujui ni nani. Unabeba mimba mtoto anakuchezesha tumboni mpaka unapata kichefuchefu, hujui ni wa kike, unakuja tu kuambiwa na nesi wa kike. Wewe uliyembeba umetoa tu macho. Ni kusema haraka, sema mimi.
Haleluya. Haleluya. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo, ni bayana
ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani imeweza kufunuliwa kabisa. Imani lazima kwanza liwe jambo ambalo kwanza linataka lisionekane sahihi, halafu uliamini ndo lionekane kesho. Amen. Kwa hiyo watu wa Mungu, nahitaji Mungu akusaidie. Angalia Yakobo akamlaani mtu aliyebeba ile miungu, hakujua ni Raheli. Raheli anayo miungu, baba yake anaitafuta, wote wamesachiwa kabisa. Haleluya. Hata aliyekaa kwenye kigoda anaambiwa simama, Miungu yetu, anasimama. Alipofika kwa Raheli, Raheli alikuwa mjanja, akaambia usinifunue, yaani hapa nimetengwa, alafu cha bahati mbaya sina msaada wote. Haleluya. Kwa hiyo nenda baba, mimi nimetengwa, si ndio? Baba, lile neno alilotamka Yakobo, si ndio? Alilotamka Yakobo utalikuta sehemu fulani linatamkwa, sehemu nyingine la pili linatimia. Mimi nimetamka hili neno nikiwa hapa, haya maneno yatatimia kazini kwako. Hizi baraka zitatimia nyumbani kwako, hizi baraka zitatimia kwenye kazi zako. Na ninataka niwaambie wale wanaopenda kuitwa kwenye mabaraza na mahakamani kwa ajili ya makesi, hautashindwa, hakuna kesi itakayokushinda. Sikiliza, kuna watu ni kama wana mikosi mibaya. Yaani yeye kosa dogo, hata mbuzi tu kula majani ya watu, unasikia, kapelekwa mahakamani. Ushindi kuanzia leo na kutabiria nao. Sema amen. Kwa sababu neno la Bwana linasema hivi, utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa, wala hofu haitakukaribia. Hilo neno la kutamkia kwa jina la Yesu. Utakuwa mbali na kuonewa, hofu haitakukaribia. Kumbe hofu kukukaribia ni kama vile inaletwa. Ndio maana wengi waliolaaniwa hakosi mashaka. Unajua Biblia inasemaje? Bwana atakuletea laana na mashaka. Kwa hiyo kuna mashaka mengine, ukiwa una kidonda ukawa una mashaka, usifikiri kwamba ni mashaka yanayotokana na kidonda, ni laana fulani ambayo unakuwa umebeba. Sasa nataka Mungu awasaidie leo. Kuanzia sasa uchukue upako, uwe hodari. Unajua labda yeye hamjui, Mungu anaposema, anapomwambia Joshua uwe hodari, hamaanishi kwamba amemsihi. Yeye Mungu akisema, maana yake anafanya kazi, anaumba. Amefanya kazi au anaumba. Amen. Ukikaa na Mungu, Mungu hasemi kama binadamu. Na kuna watu wengine mumekaa na watu hamjui wanaposema wanaumba. Sasa naomba usikilize. Mungu akisema umekuwa mzima, hajaongea na wewe, amefanya kazi. Ndio maana nabii akiwa anasema yupo kazini. Amen. Yaani mtumishi wa Mungu kusema, akisema mtumishi wa Mungu ni rahisi akitoka tu kusema kukwambia leo nimelima sana, au anakwambia leo nimetoka kupanda mbegu. Kwa sababu mtumishi wa Mungu anaposema neno yupo shambani mwa Mungu, anapanda au analima. Na kama hivi na kama si hivyo basi anamwagilia. Kwa sababu mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu shambani mwa Mungu. Paulo anasema mimi nilipanda, Apolo akamwagilia, lakini sisi wote ni watumishi wa Mungu, ni watendakazi shambani mwa Mungu. Lakini wanaposema sisi ni watendakazi pamoja na Bwana shambani mwake, hawamaanishi kwamba wana majembe watabeba wanapoenda kulima. Jembe lao ni neno, mbegu yao ni neno. Kwa hiyo mimi hata nikikuwekea mkono wewe ni tofauti na mawazo yako. Ndio maana ni lazima mawazo yetu na mawazo ya watumishi vipatane. Amen. Ili ujue kwamba mtumishi akiweka mkono juu yako Alikuwa haweki ili kusudi aegemee. Alikuwa haweka ili afanye kazi. Kwa sababu mtumishi wa Mungu akiweka mkono juu yako yupo kazini. Anaweka ili uwe mzima. Anaweka ili uwe na baraka. Anaweka ili akufungue. Okay. Siku moja Yesu walimletea watoto ili awabariki. Yesu Kristo hakusema mbarikiwe, mfanikiwe. Wale watoto hawakuambiwa hivyo. Amen. Biblia inasema Yesu aliweka mikono juu ya wale watoto. Weka tu. Waandishi walibaki wanajaza alichokifanya. Waandishi walioandika yale maandiko hawakuandika aliweka mikono. Kuweka mikono waliandika alibariki. Waliandika alifanyaje? Yesu anamwambia yule mama, kwa sababu yeye yupo kazini. Mama aliyekuwa na miaka 38 aliambiwa simama uende. Lile neno usiliangalie kama nabii kasema, liangalie nabii kashafanya kazi. Amen. Kwa sababu kazi ya nabii yoyote anayotaka ifanyike ni sawa na Mungu. Mungu alipotaka afanye, okay, ngoja kwanza. Mtu wa kwanza kufanya kazi hakuwa mkulima, hakuwa mchana mbao, hakuwa mgonga mawe, hakuwa mfyatua tofali wala mkata miti. Alikuwa ni Mungu ambaye huyu Mungu alikuwa anasema. Mfano, siku ya kwanza alisema iwe nuru. Umenielewa? Hiyo ni siku ya kwanza. Mungu akapumzika. Ha? Siku ya pili akasema iwe mbingu. Akaongea pale, basi mbingu na nchi tengane ili kuwe na anga katikati. Ikawa ndo hili yangu naloona ndege wanapita, si ndio? Haya, Mungu aliendelea kusema siku ya tatu, siku ya nne anapumzika tu. Siku ya tano akasema akapumzika. Halafu Biblia inasemaje? Siku ya saba akapumzika wala kufanya kazi. Maana yake yale maneno aliyokuwa anayatamka alikuwa hatamki, alikuwa anafanya kazi. Ningekuwa nafundisha hapa labda wahubiri, ningewaambia jambo kwamba ukishakuwa mhubiri fikia level ya Mungu, kwa sababu Mungu anataka sisi tusiwe wanadamu, tuwe yeye. Sema amen. Atufundishe njia zake, ya kwamba mimi nataka ninyi muwe mimi. Amen. Ndio maana Yesu alipokuja, kazi kubwa aliyoifanya alikuwa akisema kazi inafanyika. Sema amen. Isaya anasema nitalituma neno langu nalo litakwenda kuyafanya yote nitakayolituma. Neno linafanyaje? Anasema nitalituma nalo litakwenda kufanya mambo yote nitakayolituma, nalo halitalirudia bure. Kwa neno linafanya. Neno linafanyaje? Linafanya. Nabii akishakuwa na neno ni sawa na mtu aliye na vifaa vya kazi. Sema amen. Mama mmoja akamwambia Yesu, ukiweza neno lolote unisaidie. Yesu akamwambia naweza, unataka nikusaidie nini? Yule mama akasema nina matatizo. Yesu akamwambia matatizo yako yameondoka. Ikawa. Amen. Kwa hiyo mtu wa kwanza kufanya kazi ni yule, ni Mungu aliyekuwa akisema. Alisema siku ya kwanza akatulia, ametoka kazini. Siku ya pili akasema yakaumbika. Siku ya saba alifanya kazi. Ha?
Unajua kufanya kazi maana yake hakufanyaje? Hakusema. Hakufanya kazi maana yake hakusema. Sema mimi. Ndio maana aliyetamka mabaya juu yako alishakuroga. Wengine wamekufunga. Sema mimi. Wewe unahisi walikuwa wakisema, kumbe walikuwa wanafunga tumbo. Hivi tunaelewana? Njoo mama. Njoo hapa na hiyo nguo yako. Wewe nikuoneshe mtu. Haleluya. Wewe nikuoneshe mzuri. Wewe njoo mfunge. Funge hapa. Unaona huyu mama hafanyi kazi hapa.